Visiwa vya Zanzibar kwa sasa vimejizolea sifa duniani kote kwa mchezo wa kujirusha majini maarufu kama upigaji wa makachu, ambapo eneo mashuhuri kwa mchezo huo ni Forodhani mjini Unguja. Watu mbalimbali hutembelea Forodhani kwa kuburudika na mandhari ya eneo hilo sambamba na kufurahika kwa mchezo wa kujirusha majini. Global TV Online imetembelea eneo la Forodhani na kufanya mahojiano na mmoja kati ya wachezaji wa mchezo huo, Hanafi Said Salim, na kutuelezea kwa kina juu ya mchezo huo.
Actually kwamba kuruka mimi mwanzo kabisa yani kwanza historia refu nikikumbuka, kwanza zamani kaka zetu ambao waliokuwepo hapa ilikuwa ni kipengele kwanza kuja ukaanza kuruka tu hapa, ilikuwa ni kipengele. Kwa hiyo ilinipa muda, nilikuwa ninatamani kwamba nakuja hapa na nataka na mimi niruke, lakini kuruka na wale wenzangu pale ndio ilikuwa kipengele, kwamba wao unakuta sometimes kwambia bado wewe hujawa, huwezi kuruka hapa. Yani ilikuwa ni force, ilikuwa ni power kubwa mpaka kuja kuruka pale ilikuwa wewe unatakiwa uwe fundi kweli. Kwa hiyo mimi nikawa natumia tu eneo hili la kufanya uchale uchale, kuchekesha chekesha watu kama watu wanavyofahamu. Baada ya miaka miwili nahisi ndo nikaanza kuruka pale kutokana na hizi comedy nilizokuwa nikizifanya humu kati na kati. Kwa hiyo nikawa wale wenzangu sasa hawa hapa wakawa tayari washanitambua kwa sababu mimi sikuwa nikikaa mtaa huu hapa Malindi kabla ya hapo. Kwa hiyo wao walikuwa hawanijui. Kwa hiyo baada ya kuwa nasema pale mazali ipo hivi pale, acha mimi nitakuwa naruka kule Blues, tukawa tunaruka kule chini kule sometime, lakini kutokana na yale masuala ya ucheshi unakuta sometime mimi nafanya kule na wenzangu, halafu wale watu wote wa kuangalia pale wanakuja kule. Kwa hiyo ikanibidi pia na mimi niingie hapa kwa baada ya kufanywa accepted ya kuwa hapa. Yani in short, kabla ilikuwa ni kipengele kuja kuruka na watu ambao walikuwa ni mamemba pale. Ulikuwa ni wakati mgumu pia kuwashawishi wazee wani accept. Yani wakubali kwamba huu mchezo ni michezo kama michezo mingine, kutokana na kabla ya hapo ilikuwa inatafsirika vibaya hii michezo. Ilivyokuwa kwamba mtu pale akiumia, na kabla ya hapo, kabla ya kufanya masuala ya usajili na kusafishwa lile eneo, yani kwamba sifa baada ya hapo zilikuwa ni mbaya mno, kwamba tulikuwa tunatambulikana ni vijana wahuni, vijana wavuta bangi ama walioshindikana huko mitaani. Lakini kumbe ilikuwa sivyo kabisa. Ushafahamu. Kwa hiyo baada ya kwamba ya kauli pia Mheshimiwa Rais, hii pia ilitupa power kiasi fulani kwamba kuonekana kwamba sisi tupo kinyume na fikra za watu walivyokuwa wakitufikiria mwanzo. Kutokana na rais mwenyewe pia alikuja akaziona hizi clip zetu, na yeye mwenyewe ni mfanyaji wa hii michezo before ya hapo, alikuwa akija hapa akiruka makachu enzi zake za ujana wake na alipokuwa na muda. Kwa hiyo yeye mwenyewe ilimpelekea pia kutupa alau ya sisi kuendelea kufanya huu mchezo, kwa sababu yeye mwenyewe pia anaujua. Ushafahamu. Kwa hiyo sasa hivi pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia kauli yake ile inatulinda kiasi fulani na inatupa nguvu ya kuendelea kulifanya ile jambo na kuitangaza Zanzibar kiujumla. Watu wengi sana, yani watu wengi wanaumia hapa ni watu ambao hawana ufahamu na ile eneo. Unakuta mtu anakuja huko, anakuja anaangalia kwamba wanaruka, it's so funny kwamba na mimi nataka nifanye. Sasa kuna wengine wanatufuata, bwana na mimi nataka nifanye, naendaje, nafanya vipi, nafanya vipi. Wengi wao wanakuwa ni watu kutoka nje. Lakini Mswahili anakuwa hakuuliza. Akikuona wewe umeruka umefanya fani, na yeye atafanya vile vile. Ushafahamu? Sasa ndo kuna wengine wana fail kutokana na kuna ufundi wake in short, kwamba kuruka kwenye bahari ni tofauti pia na urukaji wa sarakasi kule beach. Ushafahamu? Sisi kuturudisha nyuma ndio hivyo kichangamoto, kwa sababu ukishakwambia mtu kaumia au utakuta sasa hivi rekodi nyingi, yani watu wengi wanaokuja sasa hivi, yani utandawazi umeendelea sasa hivi, kila mtu anakuja na rekodi. Kwa hiyo mtu akiumia, kuna wengine wanakuwa tayari wapo tayari on process kurekodi, kwa hiyo ile inarushwa. Ikishakurushwa sasa, ikishakufika kwa mitandaoni unasikia wakaidi hao si waliambiwa hawasikii. Ilikuwa hivi na hivi na hivi, wewe ushafahamu. Jiange kaa kwao ingekuwa ushafahamu. Yani yale maneno kwamba yanakuwa yanatuumiza, na vile tukiwa tunaruka pale tulikuwa tunafanya ya mambo kwa sababu tunakuwa tuko mix. Kuna wengine hawajui na wengine walikuwa hawajui. Sasa mtu anapoumia pale, zile show pia zinakuwa zinakatika. Tena uanze kumtoa na kufanya masuala ya kumpeleka Mnazi Mmoja, ushafahamu. Na kabla ya hapo ilikuwa kidogo process zilikuwa ngumu mtu kumpeleka Mnazi Mmoja kule. Unaweza ukampeleka ukaambiwa nenda akachukue karatasi ya polisi, urudi kule polisi uende ukaambiwe pengine labda hivi na hivi unasumbuliwa, yani inakuwa kama Safa al-Marwa vile, unaenda unarudi mpaka mtu anakuja kupata matibabu kidogo ilikuwa kipengele.
Lakini kupitia Mheshimiwa Balozi Abdul Samad tunampongeza kwa hili. Sasa hivi inawezekana huu usumbufu ukawa umepungua. Tunaweza tukapata matibabu kwa wakati na hata wazee pia hofu baadaye itaondoka. Mafanikio kusema kweli kwa sasa hivi yapo na tunaona bado yanaendelea kuwepo, lakini kabla kwamba ilikuwa ni ngumu sana kujua kama baadaye atakuja haya mafanikio, lakini kwa sasa hivi mafanikio yapo mazuri, kama zinakuja kampuni tofauti zinataka kufanyiwa promotion, na hizo kampuni ni kubwa, ushafahamu. Kwa hiyo miongoni mwa faida tunazozipata ni hizo. Before tulikuwa tunaruka tu tunafanya as funnies kwamba watu wanakuja wanatufuata, wanakuja kwa ajili ya kuangalia tu mchezo wa MAKACHU wanafurahi basi. Lakini sasa hivi tunaifanya pia ni as business, ushafahamu? Yani kutupatia na sisi kipato chochote ambacho kinaweza kutuendeshea maisha yetu tofauti na kabla ya hapo. Huu mchezo jamani sio mchezo mbaya. Kwanza tuseme hivyo. Ukiangalia ki international sasa hivi mchezo unaojulikana Tanzania nzima, siwezi kusema kwamba Zanzibar tu, lakini Tanzania nzima kwamba ni huu mchezo wa MAKACHU. Hata ukija ukiangalia ki followers, sisi tuna followers wingi ambao hata ma viewers wanaotuangalia sisi ni wingi kuliko si wapondi wachezaji mpira ama na michezo mingine iliyopo hapa Zanzibar. Lakini kwamba sisi tupo katika nafasi hiyo, basi watukunjulie moyo wazazi ama watukunjulie moyo wa Zanzibari kwamba huu mchezo waupende in short. Shafahamu, waupende kama wanavyoipenda michezo mingine. Inawezekana hata zile nuhusi pia za vijana kuumia na nini, inawezekana pia ikapungua, kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani sometimes unakutaka gombana na mama yake, ushafahamu, au kafanya hivi kutokana na yeye anajiepusha na kukaa maskani, anataka kuja huku kuja kucheza ama kuja kuifanya hii michezo ya kuogelea, sio? Kwa hiyo itakapokuwa hivyo, sisi pia ni vijana ambao kwamba tunajitahidi kuescape yale matatizo ambayo yako mitaani, ushafahamu, na kuja kujiendeleza na hivi vipaji vilivyopo hapa.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.